Iko Nini.
Iko Nini.
Lakini the Futa special, hii tumeamua kuirecord like chap chap, si ndio?
Yeah, chap chap.
Tunataka kucheck hizi finals mbili zina happen hii weekend. Leo usiku saa 9 kuna game ya Argentina vs Brazil. Unaona ikiendaje? Una root for nani kwanza?
Argentina.
Yeah.
Yeah, I mean, naona hii inaenda kuwa tricky cause Brazil, unajua Brazil imekuwaga timu yangu from kitambo, but because of the way everyone and their grandmother ends up supporting Brazil, I become one of them.
Unaona ikiendaje? Ni tricky. Yeah.
So kuna vile mui support su on the down low kiasi, but hii naitaka tu for Argentina cause mazee wamekuwa kistruggle.
Wamekuwa unlucky jo, wamekuwa finals kaa ngapi jo?
Yeah, wamekuwa kistruggle kiasi.
Wamekuwa kilose finals 'cause wali lose final I think ya 2015 ka siko wrong, wali lose to Chile.
Yeah.
Then kulikuwa na ile Copa America Centenario, waka lose to Chile tena kwa final. Alafu sasa kuna hii finali wako na Brazil.
Yeah.
Na one of the things, hii ni kitu moja, kuna best yangu le best moja su shout out anaitwa Gashanja akiwa maside za States. Anaweza find ikiwa controversial nikisema, but I actually want Argentina to win.
Okay.
Nataka Argentina wa win juu ya Messi. Like Messi has this perfect record that's always blighted by the fact hajaishinda an international.
International, yeah.
'Cause ukiangalia ile raya ingine inaitwa Cristiano imeshinda vitu mbili, si ndio?
Christian. Yeah.
Imeshinda Euro na pia ikashinda ile European Nations League pia.
Euro, Nations League. Alafu club competitions kama kawaida waga kina dominate.
So
So
Alafu unajua hii tournament imekuwa it's all about Messi. Umeona?
yeah.
Amekuwa involved in 11 goals, 5 assists, nini, 5 assists, 4 goals, 2 created chances.
Wow.
Yani sifikiri kuna any player kwa Copa America amekuwa involved in such, unajua.
Yeah.
So just for that nataka Messi apate kitu.
Yeah.
Alafu pia tunaweza sema ghost ya Maradona iko huko juu, ina look, unajua, ina look down, iko like Messi at least now take over.
And I look down. At least yeah, take over, yeah. So yeah, let's hope. Let's hope.
Prediction yako?
Naona ikienda ka ikienda Argentina itaenda maybe aka 1-0.
Yeah.
But ikienda Brazil naona kukiona mabao mob.
Yeah.
Juu kuna manyang'au zingine huko hivyo.
Funny enough, mi naona huu coach wa Argentina finally amefigure out how to use Messi, to use
To use Messi and Aguero. Aguero, yeah.
but Aguero hata mostly anzagi si anatumiaga kamsee ka Inter Milan aka kapartner ka kanani Martinez, aka msee waga kana shine sana na Lukaku. Kamsee ka Inter Milan ako ndio ka like the main striker, but still I want Argentina to win.
Ah. Oh, okay.
So my heart is for Argentina, but my brain is telling me Brazil 1-0.
Brazil. And then you also have your mathematical way of analyzing things.
Yeah. So the mathematics naniambia Brazil naenda kushinda 1-0, which is painful because I really want Messi to win. Aya. So kuna hiyo, alafu kesho wakoloni wanacheza.
Yeah.
So ni England versus Italy, ina happen at the Wembley Stadium.
Italy. Yeah.
First of all, nataka nani ashinde?
First of all, nachukia wakoloni because ni wakoloni, but nachukia Italians juu ya racism.
Aya. Yeah. Italy watupendage. Nakumbuka the year 2006 kulikuwa na Italy versus France.
Hey my God.
So si France wanajulikana kama the Blues.
Yeah, the Blues.
So apparently kulikuwa na gazeti ilikuwa Italy ile iliandika kutakuwa na the Blues versus the Blacks. So the Blacks walikuwa wanamaanisha France, because France iko na like too many yes, too many African players.
France. Too many African players.
So hiyo of course nini, raya mingi, hata niliongea na Muki jana. Muki alikuwa ananiambia anataka Italy ishinde. Na reason Muki anataka Italy ishinde ni juu ya roots za Italy. Italy unajua kuna zile roots za, one of the reasons wanatuchukia because wako na black blood. Kuna time like wale ma original blacks waliendaga hizo masides wakaconquer like the whole of Sicily.
Yeah. Yeah.
Hizo raia waga like 30% negro, unajua ndio wanatuchukia kabisa.
Yeah.
The same way unapataga like the more darker skinned the more tunachukiwa. So unapata hata communities like countries like India that have like basically black people with funny hair wanatuchukia because wana feel like they are part of us.
Yeah. Yeah.
So it's hard to be the black man. So Italians since wako na hiyo black connection hawatupendagi.
Yeah, man.
Inafanya ni root ya wakoloni.
So pia mi nataka England washinde.
Yeah.
Alafu sasa vile tu umebonga juu ya mathematical analysis, my mathematical analysis inaniambia England watashinda 1-0. I really hope ita happen hivyo.
Yeah, happen, yeah.
So I'm rooting for England and especially Raheem Sterling. Haka mse kameshine, tukubali hii tournament kamebeba hiyo team kwa mgongo.
Kamekuwa, yeah. Yeah. Although pia kanakuwaga na zile zake, ukiangalia game you're like, "What the fuck are you doing? What the fuck are you doing?" But then kana end up kame do, yeah, so kamekuwa kakishine.
Kameshine sana mpaka nilicheki kwa Instagram Ian Wright alikuwa amevaa t-shirt imeandikwa "God save Raheem." Alafu pia nakumbuka nikiwatch like ilikuwa ITV, because Ian Wright anawork for ITV. Kuna time wali get into an argument juu ya hii game ya majuzi, Denmark versus England. According to yeye, man of the match alikuwa Raheem Sterling, lakini walipatia Harry Kane juu aliscore bao.
Oh. Ah.
Ile ninja iko anataka kujua story.
Haikuwa nataka kujua hiyo story.
So I guess hata ndiye ameamua hii jinga yake ya "God save Raheem." So I really, really want England to win. I want Argentina to win. I don't think both will happen. Juu kama Europa, nakumbuka Europa tuko nataka nani washinde? Villarreal na Man City, tukapatiwa moja.
Villarreal na Man City.
So I think hapa tunaenda up na moja. If Argentina win tonight, Italy will win tomorrow. If wanaitwa nini, if Brazil win, England might win, but still Italy jo. Italy kwanza kamsee, kuna kamsee kana have a tournament of his life, Chiesa.
Yeah, Chiesa. Ana ile bao yake, kuna bao mbili kali ya kwa hii tournament.
Ulichekile bao yake ya Chiesa pia ameshine sana kwa hii tournament.
Yeah.
So hiyo ndio nini ma predictions zetu za futa ina happen hii weekend. So pia wewe unaweza tuambia hapo kwa comments, tuambie nani una expect.
Yeah, tuambie ni timu gani una expect ishinde.
Na niko sure kuna raya zinachukia Premier League zitakuwa sitaki England ishinde, lakini una watch Premier League. Kuna zile kwanza, talking of Premier League, kabla tuhepe tubonge chap chap juu ya hii story. Arsenal watakuwa kwa the next All or Nothing.
All or Nothing.
Yeah.
Yeah, I mean, why not?
Usha watch All or Nothing?
Yeah.
Ka hujai watch All or Nothing na unawatch Iko Nini, ende utafute ya Man City, ya Tottenham, ya Brazil pia wakishinda their last nini, Copa America.
Ya Man City na Tottenham. Brazil.
So ni interesting sana, inakuwaga like kamera inaingia kwa dressing room na inadu kila kitu.
Very interesting. Yeah.
So Arsenal jo, vile si uchoma picha, I'm looking forward to it, but na expect pain.
Tunaenda Yeah.
But itakuwa like kani something to watch and like enjoy. I don't think kutakuwa na something better than Arsenal hapo. I don't think, 'cause niko sure itakuwa an emotional roller coaster.
Emotional, yeah.
So hiyo ni kitu moja tuna look forward to. But vile tumesema, two finals this weekend, tuambie predictions zako. Iko Nini.
Iko Nini.
Na hii si podcast, hii ni futa tu.
No, hii tu futa tu.
Yeah,
Yeah, special extra. Unasikia hata hizo kelele huko nje.
hii ni futa tu, unaona tuko hapo, so lazima ningerepresent Arsenal kama kawaida.
Ndio ni futa tu.
Iko Nini.
Oh, mi hata sijui na represent nini, but yeah, peace.
Yeah.